Leo kama tutakuwa umetembelea mitandao ya kijamii, bila shaka tutakuwa umekutana na story ambayo inamhusu na mtoto wake Kajala, Paula. Ameweza kufunga ndoa bana, kwa mujibu wa picha ambazo kaweza kutupostia Kajala na caption ambayo kaweza kuiandika pale mjini Instagram. Sasa Kajala aliposti picha zikimuonyesha mtoto wake Paula akiwa kwenye mavazi ya kiharusi harusi hivi, amechora piko zake. Lakini pia kwa upande wa caption Kajala akaweza kuandika kwamba Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya, dada Pau, ukawe mke bora na sio bora mke, Mrs Ali. Mwisho akaweza kumalizia hapo na kuweza kukitagi kituo cha Bona TV pamoja na shughuli zetu. So hii ndoa bana, kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuikataa na kusema kwamba sio ndoa, bali ni kwamba ni kama tangazo tu hivi ambalo wanalifanya, na hiyo ni njia ya kuweza kulipromote tu, si ndio? Kupitia akaunti ya Baba Levo, yeye bana akaweza kuandika kwamba ndoa haipo, ni sinema sinema tu, na kwa upande wa caption akaandika kwamba za ndani kabisa zinasema ni tangazo. Umeona? So yeye kama kaweza kuikataa bana hii ndoa kwa upande wake mkali Baba Levo. Lakini hata ukitembelea katika akaunti official ya mkali Mwijaku, na pia kwa upande wa Twitter aliandika kwamba mikosi mengine mnajitakiaga wenyewe, mtoto hata shule hajamaliza unamhusisha na mambo ya zinaa ya ukubwani, akiolewa na kudumu kwenye ndoa unite nguruwe pori, nimekaa pale CMG natangaza kipindi. So Baba Levo na Mwijaku design kama wameweza kuikataa bana hii ndoa ya Paula na kusema kwamba sio ndoa bali ni tangazo, na wengi wanaamini kwamba itakuwa ni hivyo, si ndio? So maoni yako wewe yapoje? Endelea kutufahamisha kwa upande wa comment hapo, lakini kwa update zaidi endelea kufuatilia Minitalk. Mimi naitwa Ludo na sign out.